Na ingawa nina mafua kidogo, lakini natumai utajiunga nami hadi tamati. Nafahamika kama Haj Ramadhan. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa mtaa wa Magodoroni, eneo bunge la Kisauni, ni mojawapo ya sehemu katika kaunti ya Mombasa zilizoathirika pakubwa na jinamizi la ulanguzi wa madawa ya kulevya. Vita dhidi ya jinamizi hilo vinaonekana kuzaa matunda, lakini wakazi wa mtaa wa Magodoroni, eneo bunge la Kisauni, bado hawajaridhishwa na kusema mikakati zaidi inafaa kuwekwa. Mwanahabari wetu Oscar Ochieng anatuarifu kuhusu ni mbinu gani wakazi hao wanataka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zinafaa kuchukua.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imetangaza kujizatiti katika kuhakikisha wanaohusika na kusafirisha na kuuza madawa ya kulevya wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Kaimu mkurugenzi wa idara ya ukaguzi katika kaunti ya Mombasa, Charles Chagawa, amekiri kuwepo kwa idadi kubwa ya walanguzi wa madawa ya kulevya katika eneo la Kisauni na kusema kuwa ni jukumu la jamii kushirikiana na vyombo vya usalama katika vita hivyo.
Ama kwa hakika Kisauni iko na watu wengi sana, sio huyo mama peke yake, ambao sisi bado tuna verify na kuchunguza na kuhakikisha kweli tukienda hatuendi kushika mtu tu kwa sababu ya kumuonea, lakini tunahakikisha huyo ndiye mtu ambaye anafanya hii biashara.
Hata hivyo, wakazi wa Magodoroni wanaona bado serikali ya kaunti na ile ya kitaifa hazijajukumika ipaswavyo. Wanasema maisha ya vijana wengi yanaharibika kufuatia jinamizi hilo, huku wakihofia usalama wao, kwani watumizi wengi wa mihadarati wanajihusisha na uhalifu.
Maybe serikali ingeangalia wale drug traffickers wenye wanaleta mihadarati kwa mitaa. The last time tukiangalia ile meli ilikuwa na drugs ilivunjwa kule kwa bahari. I think the best solution tuko ni tuangalie wenye wanapossess hizo mihadarati, then tuchukue hatua kwao, sio kuangamiza zile mihadarati zenyewe.
Vita dhidi ya madawa ya kulevya bado vinaendelea, huku wengi wakitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kukaza kamba ili kuhakikisha vita hivi vinashindwa haraka iwezekanavyo ili kuokoa vijana ambao ndio nguzo ya taifa hili. Oscar Ochieng, Pwani TV.
Na tukivuka hadi kaunti ya Kilifi ni kuwa serikali ya kaunti hiyo inapania kuimarisha jengo jipya litakalosaidia katika kukabiliana na ongezeko la idadi ya wagonjwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kilifi. Kulingana na katibu wa serikali ya kaunti hiyo, Daktari Owen Baya, amesema kuwa kuna haja ya kuongeza nafasi ya majengo na vifaa katika hospitali hiyo ili kuhakikisha wakazi wanapata huduma bora na za kimatibabu ikilinganishwa na idadi yao inayozidi kuongezeka kila uchao. Kwa upande wake, afisa mkuu wa Wizara ya Matibabu katika kaunti hiyo ya Kilifi, Daktari Timothy Malingi, ameeleza kuwa vifaa vya kisasa vinahitajika ili kukabiliana na magonjwa mbalimbali yanayoshuhudiwa na wakazi wa kaunti hiyo.
We are pleased that this equipment is helping and improving the services here. Many people attest to the fact that we are actually improving the services of the hospital and the patients are happy. And what we are looking forward to is to modernize this hospital and make it better, and eventually do some more units. We saw the maternity wing is congested. We saw the newborn unit is congested, although we have purchased incubators, but I think we need more space and more incubators because the population has grown. We've seen the theater that we have also, it's a bit small and congested and maybe the only one. We have a job to put up a new theater or new theaters. We also have a job to put up new wards to make services better.
We are looking at improving the whole outset of the facility. Special clinics, special units like the dental, the eye unit, the physio, all these are very, very important. It's not just about curative, but also preservation as in rehabilitation.
Na shule ya msingi ya Misufini iliyoko kata ndogo ya Marekani na ambayo ilitangazwa bora katika mitihani ya kitaifa ya KCPE mwaka jana, kaunti ndogo ya Kaloleni imefungwa kutokana na ukosefu wa vyoo. Afisa wa afya eneo hilo Esther Makaz amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya shule hiyo kushindwa kutimiza maagizo ya kiafya katika kipindi cha siku 14 walizopewa kukamilika. Afisa huyo amebaini kuwa wanafunzi hawataruhusiwa kurudi shuleni hadi pale kamati na wazazi pamoja na idara husika Kukamilisha uchimbaji wa vyoo katika shule hiyo. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Elizabeth Katana amesema kuwa licha ya kutoa wito kwa baadhi ya viongozi serikalini na washikadau, bado hawajapokea msaada wowote, jambo linaloregesha nyuma masomo katika shule hiyo. Vile vile wazazi wametaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuwezesha wanafunzi kurudi shuleni na kuendelea na masomo yao.
Mkisema hivyo naweza lia, sababu mimi pale pale ule mwanaume niliposema haguzi pesa, mimi mwenyewe niliamuka nikasema huyu haguzi pesa.
Hii ya choo hii
Asiguze na tutamani siku zote ni hivyo, siku zote ni hivyo.
na ndio maana nimefika pale hajagusa.
Haya, asiguse. Haya, twendeni. Twendeni.
Angekuwa hapa.
Watoto wetu leo wakae nyumbani jamani, na ni shule ya serikali. Na tulijaribu wazazi wa Msufini, tulichanga pesa ili tuishia mali tulifikia, ndo tulifika. Sasa watoto wetu wako nyumbani, haswa hata wa class 8 ambayo watoto wangeendelea kusoma wako nyumbani. Hivyo ndo tunasikia uchungu kama sisi ni wazazi wa Msufini. Twaomba msaada wa kutoka serikali.
Furahia kwamba saa hii watoto wameenda nyumbani, wamekuwa interfered with their learning. Watoto wameenda wakisikitika. Wale wazazi ambao wameweza kulipa pesa kidogo ili kuendelea na hiyo choo, wanasikitika maana watoto wao wako nyumbani. Kwa nini serikali yetu, wale wahusika ambao wangeweza wakatusaidia, wasitusaidie ili tukamaliza hii choo, watoto wetu wiki ijayo wakarudi shule nyumbani?
Na tukiangazia yaliyomo mahakamani ni kwa mshukiwa mmoja wa ugaidi atazuiliwa kwa muda wa siku 30 zaidi ili kufanikisha shughuli za uchunguzi dhidi yake. Salim Mohamed alikamatwa siku ya Ijumaa juma lililopita katika msikiti wa Liwatoni akiwa na wanafunzi waliodaiwa kuvaa mavazi ya kuunga mkono ugaidi. Brandi Mwandola anatuarifu zaidi.
Kulingana na cheti cha uchunguzi cha afisa anayechunguza kesi hii Philip Tuwei, mshukiwa alikamatwa katika madrasa ambapo anakisiwa kuwa hustathi. Taarifa hiyo yasema kuwa katika darasa hilo maafisa wa idara ya kupambana na ugaidi waliwapata wanafunzi 7 waliovalia fulana zenye maandishi yanaunga mkono ugaidi. Akiwasilisha ombi la kumzuia mshukiwa kwa muda wa siku 30, kiongozi wa mashtaka Eugene Wangila alisema kuwa simu ya rununu iliyochukuliwa kutoka kwa mshukiwa imepelekwa jijini Nairobi ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kabla ya kumsomea mashtaka. Salim alipinga ombi hilo huku akisema kuwa wakati wa kukamatwa kwake maafisa walimfahamisha kuwa uchunguzi dhidi yake umefanywa ndio ulioelekeza kukamatwa kwake, huku akiomba mahakama kumzulia kwa masaa 48 pekee. Hakimu mkuu Julius Nagea alikataa ombi hilo la mshukiwa huku akitoa mwelekeo kwa upande wa mashtaka waweze kuwasilisha ripoti mahakamani tarehe 22 mwezi Julai mwaka huu. Kwingineko katika mahakama hiyo, mshukiwa anayetaka kubadili majibu ya mashtaka anayokabiliwa nayo atarejeshwa mahakamani siku ya Jumanne ili kusomewa mashtaka upya. Rollins Alikulu Lubembe alikamatwa katika eneo la Tudor mapema mwezi huu kwa shutuma za kupatikana na simu ya rununu yenye video vinavyochochea utekelezaji wa ugaidi. Alikulu alikuwa amekubali mashtaka yake siku ya Ijumaa wiki jana aliposomewa, lakini hii leo ameiambia mahakama kuwa hakuwa katika hali nzuri aliposomewa mashtaka hayo na anataka kubadilisha majibu yake. Hakimu Nangea amesema kuwa mshukiwa atarudishwa mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi ambaye anaisikiza kesi hii. Nikiripotia habari za Mwambao mahakamani, jina langu ni Brandi Mwandola.
Na imamu mmoja kutoka eneo la Tangatini, kaunti ya Kilifi, anahojiwa na polisi wa jinai katika kituo cha polisi cha Mariakani baada ya kukamatwa kwa madai ya kutoa mafunzo ya kigaidi kwa vijana katika msikiti wa eneo hilo. Akithibitisha kukamatwa kwake, afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo David Kerina, ambaye alibana jina la imamu huyo, amesema kuwa imamu huyo alikamatwa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wakazi kuhusiana na mafunzo yake. Aidha, amebaini kunasa mavazi yenye maandishi yasiyoeleweka na kudokeza kuwa uchunguzi unaendelezwa dhidi yake. Kerina amesisitizia wakazi kushirikiana na maafisa wa polisi waliokabiliana na visa vyovyote vya utovu wa usalama na hatua za kisheria kuchukuliwa.
In the morning, around 11:30, we raided this is a Gotani Mosque, a mosque in Gotani, whereby we had the prior information that there is an imam who was teaching young kids on the defensive training. And what we did is that we suspected that there was more to that one. So we dispatched a team, went there and found that indeed these things were happening. We arrested him, we have him in custody, name withheld for security reasons. We have him in custody, and the kids, some of the kids who were found with funny, funny writings, which actually depicted that there was more to that one. We have taken hold of the clothes that were written, some wordings, they are with us, and we had the same to the DCIO, and we believe that there was more to what that imam was doing.